Gambo vipi?
Safi.
Fresh.
Fresh kabisa.
Nataka kujua kwanza hali ya kikosi cha KMC, wewe kama kapteni iko vipi?
Hali ya kikosi kipo fresh. Kama hivi na nyinyi mmeona tumetoka kumaliza mazoezi. Wachezaji wote walioko leo kwenye mazoezi wako tayari. Ambao kumuona leo basi atakuwa na udhuru, mwingine ana injury, wengine wana kadi, lakini kila kitu washamaliza walimu. Tunasubiri mchezo wa kesho.
Sasa nataka kujua dimba la Sokoine dimba gumu sana, lakini KMC imeenda imepata alama 3. Wakati mnaenda kwenye ule mchezo, kocha kabla mchezo haujaanza alikuwa anawaambia kitu gani?
Tofauti mimi kitu ambacho nakiona tofauti na kocha huyu, kocha anaamini kile anachokiapply yeye. Kwa hiyo mkifuata yale maelekezo yake hakuna mtachopoteza. Kwa hiyo sisi tuliamini kile ambacho tunachokiapply sisi na tukaamini kitatupa matokeo, ndio kicho kilichotokea.
Vipi tuamini kwenye mchezo wa kesho?
Tuko nyumbani, hatuna cha kupoteza zaidi ya matokeo ya pointi 3. Kwa sababu matokeo ya mtu yote anayecheza nyumbani huwa anaamini kwenye matokeo ya pointi 3. Huwa haamini kwenye sare wala matokeo yote. Isipokuwa huwezi ukae kwamba unacheza nyumbani uache kumheshimu mpinzani. Hapana, mpinzani utamheshimu, na timu tunacheza nao sio timu ndogo, na wachezaji experience wengi. Lakini sisi tunaamini tuko nyumbani ndio sehemu pekee sisi ya kupata pointi 3 kwa urahisi kuliko nje hapa.
Mpaka kufika hivi sasa, kitu gani ambacho wewe kama mchezaji kinakuvutia kwenye ligi yetu?
Kitu ambacho kinachonivutia kwenye ligi, ligi imekuwa na ushindani ambao ushindani unafanya ligi kuwa kubwa. Imekuwa inatoa hata wachezaji ambao yani sio hata zamani, unajua mchezaji ambaye akija labda professional anakuwa anaamini moja kwa moja anaweza kupata namba. Lakini ligi imekuwa ina challenge nyingi, ligi imekuwa na vijana wengi. Sasa hivi hutakiwi kukaa ukasema mimi nimecheza sana ligi kwamba ndio suluhisho la kucheza. Hapana, unatakiwa uonyeshe kweli kweli ili uweze kupata nafasi. Kwa hiyo ligi imekuwa, yani imekuwa inatoa fursa nyingi. Yani anaweza kaa kijana akapata fursa, unaweza kawa mkubwa akapata fursa. Kwa hiyo mimi ligi kiukweli tuwashukuru sana Azam TV, wameifanya pia ligi kuwa kubwa.
Msela wako hapa kambini ni nani?
Msela wangu kambini.
Yani msela unajua kabisa ni huyu mwanangu sana.
Swali yani mtu wa miausho au msela wa kawaida?
Yani msela wako afu tuenda kwa Miyeyusho ambaye msela wako kweli kwamba unajua kabisa kwamba mimi kila sehemu niko huyo rafiki yako, yani kwa ujumla.
Swali maana mimi wote naona ni rafiki zangu.
Lazima uwe na mmoja bwana ambaye huyu yani kwenye kila kitu, kwenye kula yuko hapa nini, kila kitu, yani wewe huyo nani?
Ibra Mau
Wow. Na mtu gani ambaye kosa kwenye kambi inakuwa inadolola sana, yani vibe hakuna.
Saliboko. Maana huyo sununu lake huyo ni mtu ambaye yani yeye kila mtu anashare naye. Kila mtu anapiga story miausho nini, anapiga story na kila mtu. Kwa ukimuuzi atakutukana, ukicheka mtafurahi, kwa hiyo yuko hivyo.
Usingekuwa mchezaji, tungekuona kwenye fani gani nyingine?
Mimi nilikuwa napenda sana volleyball. Yeah.
Ndoto zako zilikufa vipi sasa mzee?
Volleyball sio mchezo ambao watu wanauangalia sana. Lakini mimi yani nilikuwa naupenda. Yani naujua, sio kwamba sijui kucheza, lakini muda mrefu kwa tulivyoingia kwenye mpira mimi, lakini ni mchezo ambao nilikuwa naupenda. Lakini nje ya maisha ya michezo mimi napenda kufanya biashara.
Napenda sana kwenye biashara.
Ya biashara za mazao.
Kuna chochote ambacho umewekeza sehemu?
Sasa siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu bado mimi kazi yangu mimi mpira, kwa kazi yangu bado nacheza mpira, siwezi kusema nafanya business.
Tudokeze bwana. Na vipi kule kwenye volleyball umechoka moja kwa moja?
Kwa sasa hivi sichezi kabisa.
Kitu gani ambacho kupitia mpira kimebadilisha maisha yako?
Mimi mpira umenifanya kuifanya familia yangu kuwa na furaha, kujivunia mimi.
Yeah.
Hicho kwangu mimi kinatosha
Yaani sasa hivi wewe ukaacha kucheza mpira, familia yako itaathirika pakubwa sana.
sana. Itaathirika pakubwa kwa sababu wanajivunia kijana wao na mimi najivunia familia yangu. Kwa hiyo tunategemeana kwenye hili. Kwa hiyo mimi mpira siudai kwa sababu familia yangu nimeifanya kuwa na furaha. Kwa hiyo siidai.
Nataka kujua kitu kimoja. Kwa mfano, kuna wachezaji wengi sana wanakuwa na signing fee. Kuna wachezaji wengine wakipokea signing fee zao huwa wanatumia pesa zao vibaya. Kwa upande wako wewe, kuna kiasi gani cha pesa kikubwa ambacho uliokupata kwenye maisha yako ya kisoka?
Kiasi kikubwa ambacho nilichowahi kupata milioni 10 tu. Yeah.
Ulifanya nini mzee hiyo pesa?
Kama nilivyokuambia, mimi pesa yote ninayopata mimi nashare na familia. Mimi bado naishi kwenye mikono ya familia. Kwa hiyo mimi chochote nitachokifanya kitakuwa tu chini ya familia.
Pale pale tudokeze bwana hata kidogo bwana. Unajua watu ambao wewe una mashabiki wengi sana ambao wanakufuatilia. Sema basi ukweli, kuna biashara gani ambayo unaweza wengine wanatoka wakasupport kwenye kitu chako kwenda pale bwana hii sehemu fulani anapatikana kapteni.
Niwe mkweli, mimi sijabase sana kwenye, yani ni mifumo ambayo ipo kwenye familia ya biashara nini. Kwa hiyo mimi sihusiki, wao ndo wanaendesha biashara zao, lakini na mimi na support. Ndio maana sijaingia kwenye majukumu binafsi kwa sababu mimi bado najitika sana kwenye mpira, lakini familia yangu ndio imejitika kwenye mambo hayo.
Kwa kiufupi, yani wewe unapenda biashara lakini bado hujaanza kuwekeza.
Sijaingia kuwekeza.
Nataka uongee na mashabiki wa KMC juu ya huu mchezo ambao siku ya kesho mnakucheza dhidi ya Namungo.
Kwanza mimi niendelee kuwashukuru mashabiki wa KMC, wamekuwa wakijitoa kadri wawezavyo. Na shabiki hataki kitu chochote zaidi ya furaha. Yaani shabiki kwake yeye furaha ndo kila kitu. Kwa hiyo sisi furaha kuwapa mashabiki ni ushindi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunakaa tunasema fadhila zipi tutazilipa kwa mashabiki. Hakuna fadhila mshabiki anazozitaka zaidi ya ushindi. Kwa hiyo sisi tunachowaambia waje kama wanavyokuja kwa sababu mashabiki wanavyokuja wanakuja na furaha. Nyie ndio mnaweza mkawagawa, kuwarudisha na huzuni au warudi na furaha zaidi. Sisi tunaomba ile furaha watakayokuja nayo ndio warudi nayo. Kwa hiyo sisi tunawaahidi kuwapa ushindi ili waendelee kuwa na furaha siku zote.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kama maliza KMC ya msimu huu na msimu uliopita ikoje? Tazama performance ya ujumla kwa wachezaji.
Bado hatujafika ile level yetu.
Malengo yenu ni yapi?
Malengo yale yale mwaka jana. Top 4. Tukishindwa basi top 6.
Na unaiona hiyo.
Kwangu mimi bado naiona ipo. Naiona kwa sababu naangalia gap.
Ndio.
KMC haina ndoto za ubingwa.
Yeah.
Yani kwenye ukweli tu unatakiwa tunyooke. Lakini KMC ina ndoto za top 4.
Kwenye ubingwa mshajitoa, ila kwenye top 4 hapa kazi wanayo.
Ubingwa ni process. Yani tusizungumzie tu wengine kwamba ubingwa, lakini kuna yale malengo, yani sisi malengo yetu ni top 4. Umeelewa? Kwa nini top 4? Vilabu vina tofauti ya kuwekeza. Mpira ni business kubwa. Yani haiji kwa ujanja ujanja tu. Kwa hiyo mimi naamini malengo yetu sisi wachezaji ni top 4.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.